My name is Grace Kuria. Now, ODM leader Raila Odinga is leading a cross-section of leaders in Garissa County to drum up support for the Building Bridges Initiative report a day after Narok hosted the forum. Issues of insecurity and marginalization are likely to feature in Garissa's BBI rally amid the Teachers Service Commission's move to transfer non-local teachers due to insecurity. Let's now cross over to Garissa Primary, where the rally is underway, and we understand that Kisumu Governor Professor Anyang' Nyong'o is currently speaking. Let's listen in.
Wananchi na viongozi wawe na majadiliano, wasikilizane. Na wale ambao wanaanzisha BBI ni Prime Minister Raila Amolo Odinga na Rais Uhuru Muigai Kenyatta, ama sivyo? Kwa hivyo katika kila organization, ikiwa chama au vuguvugu au kanisa, lazima tuwe na viongozi, ama sivyo? Na viongozi wetu katika BBI ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Uhuru Kenyatta. Na kama mwalimu, kama niko katika darasa na wananchi wako mbele yangu, jukumu langu ni kusomesha wanafunzi na baadaye kupatia wanafunzi wakati kuuliza maswali, ama sivyo? Therefore, I'm appealing to all of us nationally. Let us follow the order that is needed. Wakati wa kujadiliana si wakati wa kupigana. Wakati wa kujadiliana si wakati kutoa matusi. Kwa hivyo wale ambao wanatoa matusi kila siku, tuna mikutano wa BBI, nimewaomba wajue ya kwamba sisi katika viongozi wa BBI we are very orderly and we respect our citizens, ama sivyo? Lazima tuheshimiane wananchi na viongozi, ama sivyo? Nimekuja hapa leo kuomba wananchi Garissa. Sisi kama watu kutoka Kisumu County tuna maombi katika BBI. Ombi la kwanza ni ya kwamba tukibadilisha katiba ya Kenya, tafadhali tubadilishe pia jinsi ya kuendesha nchi ya Kenya kiserikali. Tuwe na serikali ya parliamentary system ili tuwe like South Africa au India. Wakati tunachagua watu ambao wataongoza serikali, tunachagua kulingana na vyama. Vyama which have policies na ideologies. Sasa wananchi wanaweza kuchagua hii chama ina policies kulingana na maoni yetu na wa interest, na hawa jamaa wakienda bunge watakuwa na kiongozi, ama sivyo? Na lazima hilo huyo kiongozi asikie maoni ya wananchi, maslahi ya msingi ya wananchi, kwa sababu ikiwa tuendelea na hii siasa ya presidential election, tulikuwa na shida kila siku tuna uchaguzi, ama sivyo? Ukiangalia historia ya Kenya tangu tulichukua independence mpaka leo, uchaguzi ambayo inaletea Wakenya shida kila siku ni uchaguzi ya urais. Lakini uchaguzi ya MCA au wabunge au nini, hakuna shida nyingi. Ikiwa watu wanatofautiana, wanaweza kwenda mahakamani, na mahakama itatoa uamuzi na jamaa wanaenda mbele. Lakini huu uchaguzi ya urais tunaletea shida kila siku. Kwa hivyo tunataka kumaliza shida hii, lazima tubadilishe jinsi ya kuwa na uchaguzi hapa Kenya. Tuchukue njia ya parliamentary system badala ya hii njia ya urais, ama sivyo? Hiyo ni ombi letu kutoka Kisumu. Ningependa kuomba watu wa Garissa tuunge mkono ili tubadilishe katiba kwa njia hiyo, ama sivyo? Halo, unanisikia? Unanisikia? Unaniunga mkono?
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Sasa ningemuita Deputy Party Leader wa Wiper, Farah Maalim, aje aongee kidogo.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Haya, haya, haya.